Oh yes, na taarifa mbaya ambazo zimenifikia hivi punde na ninakufahamisha hapa hapa, karibu na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kupatiwa taarifa hizi ama kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, hakikisha simu yako ya mkononi ama smartphone ama laptop ina bando, then utakuwa na uhuru wa kuweza kustream, kwa maana kuweza kutazama live kila kitu ambacho kinaendelea. Basi utakuwa huru kuweza kupata update zote ambazo ziko hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tuvuke boda na tubaki kwenye point, ni kuhusiana na taarifa ambazo nimezipata kuhusiana na ndege ambayo imepata ajali, na hii ni kupitia kwenye ukurasa wa BBC Swahili ambao wameweka taarifa hiyo na wameandika kwamba watu 41 wamefariki baada ya ndege ya Urusi kutua kwa dharura na kulipuka moto katika uwanja wa ndege wa Sheremetyevo mjini Moscow. Video katika mitandao ya kijamii zinaonyesha baadhi ya abiria wakitumia mlango wa dharura kutoka kwenye ndege hiyo ya Aeroflot iliyokuwa inateketea moto, lakini pia imetaarifiwa kwamba watoto wawili na mhudumu mmoja ni miongoni mwa waliofariki kwa mujibu wa vyombo vya habari kutokea pale nchini Urusi. Hiyo ni taarifa ambayo imenifikia kuhusiana na ndege ambayo imepata ajali na ikatua kwa dharura huko Moscow na watu kadhaa wameweza kufariki dunia. Imeripotiwa kwamba ni watoto wawili pamoja na mhudumu mmoja, ambao ndo taarifa za awali zinasema hivyo kwamba wameweza kupoteza maisha kwenye ajali hiyo ya ndege ambayo imeweza kutokea. Na ukipitia kwenye mitandao ya kijamii ipo video ambayo inaonyesha baadhi ya manusura ama baadhi ya abiria ambao wamenusurika na ajali hiyo wakitumia mlango wa nyuma kuweza kujiokoa ama kuweza kutoka ndani ya ndege hiyo ambayo imepata ajali. Siku za hivi karibuni ajali za ndege zimeongezeka na zinaonekana kuzidi, na inawezekana pengine kuna ajali nyingi sana ambazo zimetokea kwa kipindi kifupi toka mwaka huu umeanza ambazo zimehusisha ndege tofauti tofauti. Hiyo ni nyingine ambayo imetokea Moscow, na nimeona nikutaarifu kwa wakati huu kwa sababu ndo taarifa zimeweza kunifikia. Kwa hiyo kupitia Dan D TV tunatoa pole pia kwa wale ambao wamenusurika na wale ambao wameweza kupoteza ndugu zao ama watu wao wa karibu. Basi Mungu aendelee kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutuepusha na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Hizo ni taarifa za awali. Kama zitakuja taarifa nyingine, basi nitahakikisha kwamba na kufahamisha na unaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimeendelea. Hiyo ni taarifa ambayo nimekupatia kwa sasa hivi, kaa nayo. Nyingine zitakuja baadaye kadri ambavyo nitakuwa nazidi kuzipata, basi nitahakikisha nazichapisha. Jiunge na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kama simu yako tu itakuwa na bando ama laptop, basi itakuwa ni fresh zaidi na utaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.